Naitwa Zaka Zakazi, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, klabu kubwa kabisa ya mpira Tanzania, kubwa kuliko zote na yenye mafanikio kuliko yote. Msimu wa mwaka huu ulikuwa mzuri sana kwa namna yake, kwa sababu kuna kitu ambacho mashabiki walikipata. Unajua mpira tunacheza kwa ajili ya mashabiki, hatuchezi kwa sababu ya viongozi. Bila viongozi mpira unaweza kuchezwa. Kwa hiyo kwa mashabiki walipata kile ambacho walitegemea kukipata kwa asilimia fulani, kinatosha kilichopatikana, lakini msimu ungeweza kuwa bora zaidi ya ulivyokuwa, kwa sababu kuna mambo mengi sana ndani ya msimu huu yametokea na yameharibu mambo mengi ambayo ingekuwa ladha nzuri zaidi kwa mashabiki wetu. Huu ni moja ya misimu ambayo imekuwa mibovu kabisa kwa waamuzi, kwa sababu hawakufanya vizuri sana katika maeneo yote. Kila timu imeathirika sana msimu huu, lakini katika kuathirika kuna viwango tofauti. Kuna watu wameathirika na watu wameathirika zaidi, na kuna watu wengine wamefaidika. Tunaposema makosa ya waamuzi na watu wameathirika, kuna vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe. Waamuzi wanafanya makosa mengi sana kama binadamu, kama ambavyo wachezaji wanafanya makosa, lakini kuna makosa ambayo yana influence matokeo. Hata waliotengeneza VAR, teknolojia ya video ya kumsaidia mwamuzi, walizingatia matukio yanayoweza kuinfluence matokeo kwenye kadi nyekundu na kwenye goli. Basi haya mambo mengine ya mpira wa kutoka, sijui ulikuwa wa kurusha au ukawa sio wa kurusha, hayana athari ya moja kwa moja kwenye matokeo. Kwa hiyo hata VAR haihusiki nayo. Panapotokea tukio ambalo linakwenda kuamua matokeo, mtu akipungua uwanjani inaamua matokeo ya mchezo, goli linaamua matokeo ya mchezo. Hivi ndio vitu vya msingi sana kwenye tunapozungumzia makosa ya waamuzi ya msimu huu ambayo yameathiri matokeo. Kwa mfano, sisi Azam FC tulicheza na Namungo katika uwanja wa Kassim Majaliwa kule Ruangwa, tukafungwa 1-0. Katika mchezo ule tulifungwa goli la pili na lingeweza kuwa halali kabisa lile goli, lakini mwamuzi alilikataa. Lakini hakuna matokeo yaliyobadilika kwenye lile goli. Umeona ilivyokuwa? Unapokuwa umefungwa goli la pili na likakataliwa wakati umeshafungwa moja na mchezo ukaisha kwa 1-0, haija influence matokeo. Na mpinzani wako ambaye alikuwa anaelekea kupata sare akapata goli ambalo sio sawa, imeinfluence matokeo. Haya yote ni makosa ya waamuzi, lakini nani kafaidika na yale makosa ya waamuzi? Wapi maamuzi yamekuwa na faida kubwa zaidi kwa mwingine? Tunasema huu mchezo unasimamiwa na watu na watu wanapiga hesabu. Kuna matukio huwa yanafanyika kujustify, yani unaweza mtu akatoa goli kwa mpinzani likampatia pointi 3 katika mchezo A ambao alikuwa bila hilo goli inawezekana huo mchezo ungeisha kwa sare. Tatu muhimu sana, zinamboost sana. Halafu timu hiyo hiyo ikaenda kwenye mchezo mwingine ikashinda 3-0, alafu akafunga goli la 4, refa akalikataa. Umeona ilivyokuwa? Haya matukio mawili hayafanani kabisa. Huyo refa ambaye alitoa goli kwa timu hii ambayo bila lile goli lake ungekuwa sare, faida ambayo amewapa ni tofauti na faida ambayo amewapa refa mwingine aliyekatalia goli wakati anaongoza 3-0. Labda nitumie mfano huu hapa, unaweza kaelewa vizuri zaidi. Upo Kariakoo, unarudi kwako Mbagala au Tegeta au Kimara, huna nauli. Akatokea mtu akakupa nauli ya daladala shilingi 400, amekusaidia sana huyo mtu. Lakini kesho yake kwa kutana na mtu mwingine anakupa shilingi ile ile 400, lakini wewe una shilingi 10,000 mfukoni, hajakusaidia sana. Yaani msaada wake sio mkubwa sana. Hata asingekupa hiyo 400 yake, wewe sio kwamba ungeathirika sana, umeona ilivyokuwa, lakini kakupa. Si, unaelewa? Kwa hiyo hicho ndio ninachokizungumzia kwamba wakati wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa walikuwa Simba katika msimu mkubwa sana ya msimu. Wakati Simba anapewa goli la offside na Namungo, lile goli lilikuwa lina muhimu mkubwa sana katika mbio za ubingwa. Bila lile goli asingepata zile point 3. Kwanza ilikuwa dakika za mwisho kabisa mchezo, asingepata point 3. Lakini Simba hawa walikataliwa goli na JKT Tanzania. Goli lilikuwa halali kabisa, alifunga kiungo wao mmoja Mbrazili yule, nadhani Fraga au nani. Alifunga goli zuri sana, lingekubalia lingeweza kuwa goli. Likakataliwa lile goli na ile mechi Simba akapoteza 1-0. Lile goli lingekubaliwa, Simba angepata pointi moja tu. Alivyo lilikataliwa lile goli akapoteza ule mchezo. Hakupata pointi. Kwa hiyo lile goli limewagharimu pointi, lakini goli la offside na Namungo limewapa pointi ngapi? Hizi. Anyway, kama ile mechi ingekuwa sare angepata moja. Kwa hiyo aliongeza pointi hizi mbili. Umeona faida? Kapewa nauli ya 400 akiwa hana kitu mfukoni, alafu akaja akapewa nauli ya 400 wakati ana 10,000 mfukoni. Unaelewa maana yake? Sasa haya makosa ukiyajumlisha msimu huu yamekuwa mengi sana. Yamekuwa mengi mno. Sisi tunaongea hapa, kuna some points marefari walikuwa wanakosea kwa faida yetu, lakini sio kuinfluence matokeo.
Sisi tulicheza na Mtibwa Sugar uwanja wa Taifa, tukashinda, tukapata goli ambalo lingekuwa la ushindi, likakataliwa. Ile mechi ikaisha 1-1. Umeona tulivyogharimika. Tulicheza na Mbeya City, tukapata goli ambalo lilikuwa la ushindi, likakataliwa. Mechi ikaisha sare 1-1. Katika mechi mbili ambazo tukipata point 6 tukapata point 2. Tukapoteza 4 kwa makosa ya waamuzi. Simba alishinda mechi na Namungo, mechi na Polisi, mechi na Coastal Union, katika mechi ambazo zilitakiwa ziwe sare, lakini kwa magoli ambayo makosa ya waamuzi. Sasa walipata point 9 ambazo watakiwa wapate 3. Unaelewa maana yake? Wakati anapata point 9 katika mechi ambazo atakiwa point 3, anakuwa ameenda juu sana. Na sisi tunapoteza pointi 6 katika mechi ambayo tutakiwa tupate pointi 6, tunapata pointi 2. Tumeacha kwa kiasi gani? Hiyo ni mechi mbili. Lakini mchezo dhidi ya Yanga mmeona na sisi tumefunga magoli mawili na penalti moja imekataliwa. Maana yake pointi zingekuwa ngapi hapo? Tumecheza na Simba si msimu huu katufunga mechi zote mbili. Mechi ya kwanza ametufunga 1-0. Tulisawazisha goli katika ule mchezo. Alifunga Shabani Chilunda. Likakataliwa. Goli safi kabisa. Mwamuzi alisema offside, haikuwa offside. Tukacheza na Simba raundi ya pili, wametufunga goli kwa mpira wa kutoka. Mpira umetoka wakafunga ule ushindi. Katika mchezo ambao sisi pia tulistahili kupata penalty tukakataliwa. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo ukijumlisha haya utaona hizi points ambazo tumezidiwa mwisho wa simu na tunakuwa mocked kwamba mmeacha pointi nyingi zimepotea uwanjani kwa sababu ya makosa ya uamuzi. Umeona ilivyokuwa eh? Kwa hiyo kiini cha malalamiko yetu yako hapo, ndio maana tunazungumza hili swala. Sio kosa la Simba. Yaani hatuwalaumu Simba kwa sababu Simba hawakumtuma yule mwamuzi. Simba hawahusiki na makosa ya waamuzi. Hata mimi ningekuwa mchezaji, niko uwanjani, nimezidi na refa apigi filimbi, mimi nafunga. Sio kosa langu, mimi sitaki kupiga filimbi. Lakini mwisho wa siku tunamzungumzia mwamuzi na ndio ninayomlaumu mimi. Na ndio maana sisi tunawalaumu waamuzi.
Na nini sasa, okay, nini sasa labda unachotamani kuona katika msimu ujao wa ligi?
Fair play. Tunatamani kwamba tuingie uwanjani watu wakashindane kwa uwezo wao, halafu wafungwe kwa uwezo, kwa udhaifu wao, na wengine wenye kushinda washinde kwa uwezo wao. Fair kabisa. Ili kusiwe na yani unajua unaweza kupika chakula kizuri sana, kizuri, halafu baadaye kumbe ukazidisha chumvi. Chumvi inaharibu kile chakula. Sio kwamba ukuweka viungo vingine sawa, umepika pilau nzuri kabisa, nyama imekaa vizuri, kila kitu umeweka pale vizuri sana. Chumvi tu ikaja karibu. Inatia kasoro pilau zima, sio? Kwa hiyo tunasema bingwa wa msimu huu sio kwamba asingekuwa bingwa labda bila haya makosa. Unajua wakati mwingine kwenye mpira kupo hivi, unaweza ukafunga goli la offside kwa mfano, au ukapewa penalty ambayo hukustahili kupata na ukafunga. Ukishapata lile goli wewe umeshapata, unaweza ukalinda lile goli. Lakini kumbe mwamuzi angelikataa, ungetia jitihada za kutafuta lingine na ungepata. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo sio moja kwa moja kwamba makosa haya ya waamuzi ndio yameinfluence ubingwa. Inaweza isiwe hivyo. Ingewezekana isiwe hivyo kabisa. Lakini kwa nini yatokee? Yaani tunachozungumza ni kwamba wakati sisi tunaboresha timu yetu, timu zingine zinaboresha timu zao, na waamuzi waboreshe uwezo wao. Ndio hoja ya msingi kwamba kila mtu kwenye nafasi yake ajiandae vizuri.